Hakika umewahi kuwasikia wengi wakisema akili ni kama nywele, kila mtu ana zake. Wengine wanasema kuwa akili ni mali na mengine mengi kama hayo. Kwa hivyo nakuomba usikize kwa makini taarifa hii, huenda ukapata mawili matatu, manake kwa sasa wengi wanalalamikia hali ya uchumi ambayo inaendelea kuwaathiri humu nchini, ila kila mmoja hutafuta mbinu mbadala ya kujikimu, kama kundi la vijana walioanzisha mradi wa Taka Bank katika mtaa wa Dandora ambao unawasaidia baadhi ya wakazi ambao ni wanachama wa kujimudu, mbali na kuchangia usafi wa mazingira. Sharon Baranga anatueleza kuhusu mradi huo.
Kila unapoenda dukani kununua bidhaa ambayo unahitaji, unatarajiwa kuwa na pesa ili uweze kununua chochote unachotaka. Lakini hapa katika mtaa wa Dandora mjini Nairobi, baadhi ya wakazi wanatumia takataka zao katika kununua chochote ambacho wanahitaji. Millicent Auma ni mkazi wa mtaa wa Dandora jijini Nairobi. Yeye ni mwanachama wa mradi uitwao Taka Bank ulioanzishwa mwaka wa 2018 unaohusu wanachama kukusanya, kutenganisha na kuzoa taka za nyumbani kwao na kuzipeleka eneo mahususi zinapochukuliwa.
Kuweka mpaka ifike time hao wanataka, haiendi hata mwezi, naekanga kama kitu kama 2 weeks. Imetosha, naenda napima. Imenisaidia, siwezi kosa unga, siwezi kosa sukari kwa nyumba. Pale tuko wamama 20.
Auma anasema kuwa taka zake amezikusanya kwa muda wa wiki 2 na sasa anapania kuzipeleka katika Taka Bank, sehemu iliyoko masafa ya kilomita 1 kutoka kwake. Kundi hili la Taka Bank lilianzishwa na vijana 11 na kwa sasa watu zaidi ya 150 huleta taka zao hapa kila wiki. Kila karatasi huhesabiwa na kujumlishwa mara 5. Idadi inayopatikana ndiyo itaamua unachopewa kama malipo.
Kwa sahii iko safi, tunasanya pamoja, tunaweka pamoja. Saa huwezi pata kama nini iko chafu.
Hapa ina serve kama collection station. So actually what we do, tuna link hizo, tuna link youth group na recyclers. Yeah? So actually recyclers wanakuja on board. Zile vitu zenye zilikuwa zina discardiwa anyway, sahii haziko. Sasa hivi tembea hapa phase 4 upate chupa ya maji ama hata karatasi ya maziwa imerushwa tu maybe kwa drainage.
Lengo kuu la kuanzishwa kwa mradi huu na kikundi cha Dagama ni kuweza kutoa hamasisho kwa wakaazi kuhusu manufaa ya kuwa na mazingira safi na vilevile kuwasaidia vijana kupata ajira.
Kuna venye takataka ina reward. So through World Taka Bank imetusaidia hasa kama jamii ya Dagama tukiwa hapa Dandora kuhamasisha jamii mzima ya kuwa kuna mbinu ile wanaweza tumia hiyo waste wanatumia badala ya kuiachilia iende kutupwa ikiendelea kujaza dump site.
Na Taka Bank haipatikani Dandora pekee.
Ikaenda mpaka Korogocho, ikapita ikaenda mpaka Kibera, ikafika mpaka Dagoretti, ikafika mpaka Umoja, Mowlem. Sasa hii tunashukuru Mungu iko mpaka Nakuru.
Vijana hawa ambao pia hushughulika kusafisha mto Nairobi ambao unapita katika mtaa wao, wanatumai kuwa kupitia kukusanya taka, mto Nairobi utaanza kuwa safi. Hii ni kutokana kuwa wengi bado hutupa taka katika maji ya mto na huo huchangia uchafuzi wa mazingira. Sharon Baranga, NTV.